Nakukaribisha katika ibada hii ambayo Mungu ametukusanya tena kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tupate shuhuda mbili alafu tuone Mungu anataka nini kwa ajili yetu leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, leo tuna shuhuda mbili. Karibu.
Shalom kanisa. Mimi napenda kumshuhudia Mungu. Jumatano wakati tuko hapa kwenye maombi, tulipomaliza tu maombi, natoka nje hapo getini, natoa simu yangu nikakuta kuna miss call mbili.
Baada ya ibada.
Baada ya kumaliza ibada. Nikawaza nikasema hii namba ni ngeni, ni nani anayenitafuta? Nikapiga simu kwa ile namba. Alikuwa ni mama jirani na mama yangu anaishi Mbweni. Akaniambia, mwanangu, nilikuwa nakutafuta sana kwa sababu kuna mteja anahitaji magaoni. Sasa sijui utakuwa nayo. Nikamwambia ni aina gani? Akaniambia kwamba ni yale magaoni meupe ambayo watu wanavaa kwenye msiba. Sasa nikawa nimekufikiria wewe, nikasema nikupe hiyo tenda. Kwa hiyo nitakuunganisha na mtu atakupigia simu. Nikamwambia asante. Pale pale tu nikamshukuru Mungu, nikasema huu ni muujiza kwa kweli. Nikarudi nyumbani nimelala. Asubuhi Alhamisi kulikuwa na mvua kubwa sana. Kuna dada akanipigia simu akaniambia nimepewa namba yako na mama fulani. Nikamwambia ndio. Akaniambia nilikuwa nahitaji hayo magaoni ambayo amekwambia. Nikamwambia sasa mimi sina sample, ila haya magaoni ninayo, najua yapo mjini kwa sababu mimi ninafanya biashara za online. Nikamwambia sasa ngoja nikutafutie sample nikutumie alafu uchague. Nikaangalia kwenye simu yangu na picha nyingi sana lakini sina sample ya ile nguo. Ikabidi niwapigie watu wawili watatu, akanitumia mtu sample lakini nikamtumia akawa hajayapenda. Nikamwambia ngoja nikimbie Kariakoo mara moja alafu nitakupigia simu mpaka saa 3 nitakuwa nimeshakupa jibu. Akasema nani, jitahidi uwahi kwa sababu saa 5 tunaondoka. Tunaenda Morogoro. Nikamwambia sawa. Nikatoka pale nikakimbia Kariakoo, nikakuta ile nguo, nikachukua sample, nikampigia picha, nikamrushia. Akaniambia sawa, tumezipenda sana, tunahitaji piece 11. Kwa kweli yani mimi ni kwa mara ya kwanza ndio nimepokea oda kubwa hiyo.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndio umepokea oda
Ndio nilipokea oda kubwa, yani kuanzia nguo 10 ni kwa mara ya kwanza.
na unafanya biashara online. Kwa kabla yako ulikuwa unatoka
Naweza kupata tu nguo moja na hangaika tangu mwezi wa 5, lakini kwa sijawahi kupata oda kubwa, yani ni mara ya kwanza.
toka mwezi wa mwaka jana hujawahi kupata oda ya namna hiyo kwenye biashara yako.
Wa 5. Yes. Hapana, sijawahi.
Kuna kitu ambacho umejifunza. Kuna kitu ambacho umejifunza. Unataka kujua the miracle ni kuna mtu ambaye ndo amemtambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye iko kitu alikuwa hana, lakini amevuka the line, yani amevuka mstari. Siku zote yeye ni anafanya biashara online, lakini anauza moja moja, si ndio?
Yeah, nikipata na sana nimepata nguo moja, nimepata shati moja, mteja ananiambia tulete hicho kiatu kimoja.
Lakini hii umeanza na
Yaani nimepata kwa mara ya kwanza. Akaniambia niletee piece 11. Alafu yani ilivyo ajabu kwa sababu sikuwa na mtaji wowote. Nikaenda dukani pale nikamwelezea yule mwenye duka, nikamwambia lakini sasa huyu mteja anasema mpaka nimpelekee nguo ndipo anipe pesa. Sasa ninafanyaje? Akaniambia dada, siwezi kukuamini kwa sababu ndio kwanza nakuona leo. Nikamwambia ngoja nimwambie huyu mteja. Nikamwambia yule dada, sina mtaji sasa, sina hela yani hapa cash
yani anajielezea kwa nani sasa?
kwa mteja.
Sababu ana biashara ambayo iko dormant. Kwa hata kama alikuwa na mtaji mwanzoni, tayari mtaji ameshakula wote.
Basi yule dada akaniambia ina maana kweli huyo hawezi kukuamini kwa sababu sisi tunaondoka sasa, nikisema mpaka nitume hela alafu ndugu zangu hawajachagua hizo nguo itakuwaje? Basi wakati tunaongea na yule nani mwenye duka akasema dada basi, akanifanyia tu hivi.
Nikakata simu. Akaniambia sasa sikiliza, nakupa nguo 11 walizochagua, halafu nitakuongezea na maua mengine, nguo nyingine kama watapenda, ila nitakupa na bodaboda wangu utaenda naye. Nikasema ee Mungu asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi, ndipo hayo mema.
Yatakapo nijia mimi.
Mungu akiweka utulivu, Mungu wa amani anapoingilia hali yoyote ya mtu, anachokifanya anafanya ongezeko. Si nilikufundisha wiki iliyopita eh? Lakini katika ongezeko ambalo analiachilia, Mungu anakukirimia na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni ajabu, asikwambie mtu. Wakati mwingine waga tunafikiria labda kwenye maisha tunahitaji tuzungukwe na watu wengi tunaowafahamu ili cha kwako kiweze kwenda. Kumbe what you need in your life is the entire peace, ile amani ya ndani ambayo ni Mungu anaoifyatua, anaoitengeneza. Na hiyo amani ya ndani ikiwepo, the rest Mungu anamaliza vyote vyote kwenye maisha yako. Vyote vyote anamaliza kwenye maisha. Ukisikiliza anakuambia ameuza gauni 10. Mimi I don't deal with the quantity. Yani sishughuliki na idadi. Sawa eh? Because our focus ni ongezeko. Sawa eh? Lakini katika ushuhuda wake nilichokiangalia toka mwaka jana mwezi wa 5 hajauza na anafanya biashara ya nini? Ya online. Na anaamini kabisa yeye ni mfanyabiashara. Ndio maana hata kwenye peji yake online hajafanyaje? Hajatoka, hajafuta. Anaamini yeye ni mfanyabiashara, lakini hakuna utulivu, hakuna kinachoenda, hakuna kinachoongezeka. Tukaomba wiki iliyopita humu ndani kwamba katika kuta za amani Mungu atatufanikisha. Katika kuta za amani Mungu atatuongeza. Ametoka na kutana na two missed call. Zipi za oda? Tena hiko kitu cha kuuza hakipo kabisa, hana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bora awe hana kabisa, hata hela ya kununulia hana.
Sikuwa nayo. Yes.
Huo sio ushuhuda kwa Mungu wetu. Na mimi nakwambia leo tunaenda kuomba mbele ya huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba kwa huyu Mungu kwamba mawasiliano yetu yaachiliwe. Palipo na vya kwetu viachiliwe. Palipo na sauti tu ya mtu anatakiwa tu aseme hii dili, ili jambo la biashara, cheki John Sembatwa. Yaani popote huyo mtu aliko, mimi natamka katika jina la Bwana. Ares, Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu kauza 10, tayari Mungu kashamuongezea na nini? Na network. Kwa hiyo unaifanya biashara zako unauza 100, hii kitu sio cha kawaida. Lakini kwa sisi ambao tunaona hiki kilikuwa kifanyiki kwanza toka mwaka jana mwezi wa 5 mpaka leo ni miezi mingapi? Ni miezi mingapi? Na mimi nakuhakikishia uhai ungali hapo, neema ya Mungu ingali hapo. Hakuna atakayehudhuria ibada hizi mpaka mwezi wa 4 na kiwango chake cha uchumi kikawa kile kile. Hiyo ndio umekataa. Hiyo yaani kweli uhudhurie, tuko wote humo ndani. Yaani uhudhurie, yani hapa, yani mkakati. Sasa hii mwaka huu ni mwaka wa mkakati. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaingia wote tumlilie huyu Mungu. Huu ushuhuda umenipa nguvu. Toka mwezi wa 5 ana page tu online. Kama ameuza sana ni kimoja. Yaani kama amefanya sana ni Kimoja. Lakini tukamsihi Mungu wa amani akae katika kao la amani. Akaingia katika moyo wake, akagusa mtu katika amani. Alipogusa mtu katika amani, huyo mtu akamtafuta. Na mimi nafungua mawasiliano yako leo katika jina la Bwana. Unajua yamkini kuna mtu amekaa na sauti, anatakiwa tu atamke jina lako, yaani anitamke tu John, yani kama mimi hapa na kampuni naitwa Ahava, yaani atamke tu Ahava, Mungu wangu popote alipo aitamke basi huko. Nikitamka hivi na wewe tamka cha kwako, usikae kae unasikiliza hivi. You know, ulimwengu wa roho ni wai umalize, wakuwai wakumalize. That's how we deal na ulimwengu wa roho. Na mimi natamka ukauze vingi na mengi na mengi na uhame kwenye online, uwe pia na biashara ambayo inaonekana.
Amen, amen.
Kaketi. Mungu amefanya kwako. Amen. Amen. Unajua tunapozungumzia uchumi ni either umejiajiri au umeajiliwa, si ndio? Uchumi upo kwenye hizo asset, si ndio eh? Na ushuhuda mwingine aongeagi mbele za watu mwanangu, lakini leo zungumza.
Shalom kanisa.
Shalom. Unajua kuna maana kushuhudia hivi eh?
Yeah.
Yaani kuna maana kushuhudia hivi.
Shalom kanisa. Yeah, mimi napenda kushuhudia mbele ya madhabahu hii. Nina binti yangu amemaliza chuo toka 2019. Ana bahati anaitwa kwenye interview ile ya kwanza written. Lakini hajawahi kuvuka kuingia oral
Nataka uishike hiyo. Anaitwaga kwenye interview lakini hajawahi kuvuka kwenye oral, sio?
interview, kwenda kwenye oral written.
Kwa anaishaga kwenye ile ya written, kuandika, kwenye ile ya kuandika.
Yeah. Yes.
Yaani haendagi kwenye ile ya kuzungumza, ya kupiga maneno sasa, sio?
Yeah.
Umeelewa mpaka hapo eh? Yaani anaishaga kwenye ile ya kuandika, maana yake havuki hapo.
Yeah. Lakini katika maombi yaliyopita baba alivyoomba alisema kama mwingine anaitwa kwenye interview lakini havuki. Kwa kweli namshukuru Mungu aliitwa, ameitwa na leo yuko njiani anaenda Dodoma kwa ajili ya second interview. Namshukuru Mungu sana sana.
Na mimi natamka kama ulivyoshuhudia hapo, utuletee ushuhuda wa ajira. Yaani hiyo imeisha.
Amen, amen, amen.
Umeelewa mpaka hapo eh? Yaani routine anaitwaga kwenye ya kuandika, lakini ya kwenye kuzungumza ili apewe kazi ya haitwi. Natamka katika jina la Bwana. Yaani akifika wakimwangalia tu namna hii, yaani wakimwangalia namna hii, yani ule utisho na ile nuru ya Mungu impe hiyo kazi.
Amen. Amen, amen. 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 Amen.
Kaketi. Yaani mimi natamani, ndo haja na nia ya moyo wangu kabisa, hii tabia ya watu kuonewa kwenye ajira isiwepo. Tabia ya watu kuonewa. Unajua unatakiwa ufike mahali unaamka asubuhi unaenda kazini kwako, you feel the peace. Yaani unasikia amani ya kwenda wapi? Yaani hata kama of course kwenye maisha vurugu haziepukiki, chuki haziepukiki, wivu haiepukiki. Si kila mwanadamu anayetembea kwa miguu miwili atakuchekea kwa kumaanisha. Si kila mwanadamu anayetembea kwa miguu miwili anaweza akakuchekea akimaanisha. It is only God, by the way, ambaye anafurahia hatua zako kila itwapo leo, kwa sababu ni yeye akupae hatua. Mioyo yetu sisi wanadamu inafunika vitu vingi, inabeba vitu vingi. Nasemaga mara nyingi, kuna mwanadamu anatamani hata sentano yako iwe ya kwake. Ndio tabia ya nani? Ya mwanadamu. Sio wote, ila baadhi. Kwa hiyo hii kuonewa makazini, hii kuonewa kwenye biashara, yani biashara yako haiendi tu kwa sababu kuna zuio mtu ameliweka, kwa sababu tu hiki, hii tu umehangaika wewe, umesoma, lakini unafika mahali haupati kazi. Sasa ulisoma kwa ajili ya nini? Upoteze muda? Unajua kusoma ni kazi. Yaani umefikiria kuclaim yale ma definition. Yaani fikiria wewe kusoma nini?
Mwalimu akifundisha hivi unasikiliza, unaona yeye umeelewa, lakini baadaye unatakiwa ukae. Sasa kuna mengine ni masiori ya miaka na miaka, ni lazima uyameze. Sasa fikiria, umehangaika, umekremu hayo, umeameza hayo, mengine unayaelewa na uzuri sio zetu tunazijua. Alafu umemaliza, unashindwa kupata kazi. It is more than pain, I'm telling you. Umemaliza upate kazi, au unapata kazi, alafu huko kazini kuna mtu tu anatumia neema ulionayo. Yaani kuna watu ni wababe, anaishi, anapata kwa sababu yako. Alafu na wewe uiswa modern salvation, unaingia kazini unasema Bwana unitangulie, lakini yeye kuna cha kiroho alichokwisha tangulia kukifanya. Kwa hiyo unaingia kazini kama gelesha tu. Sasa katika mkakati tulionao, asiwepo hata mmoja wa kuonewa kazini hapa. Duniani kujitafuta ni safari, lakini kuna la kujitafuta ndani ya Mungu aliye hai. Wametuzuia vingi, wametushurutisha na vingi. Hamna vurugu mbaya kama ya ofisini. Mimi nimeombea mtu amehangaika, yani alikuwa na mloga kazini, alimwanzia mbali, akamwanzia kwenye urafiki, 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 lunch wanaenda wote. Yule mtu alikuwa hajui kunywa pombe, akamwanzishia savana nayo haileweshi, kwa naye anakaa kunywa kama savana kwa ajili ya nini? Digestion. Kumbe anamchota tu. Akahamia kwenye nguo. Hii gauni nimeona ni nzuri, anampelekea. Na yeye hajui, anavaa. Kumbe yeye anafanyika tu kuwa punda kazini. Kwa hiyo alipokuja kwenye maombi ndio vikaanza sasa kuibuka hiki hiki. Yule alipoona huyu anapambana kusali, akasema hapana, nimetumia sana uganga, inatosha. Wacha niende katika mizimu ya kwetu ambayo inafanya kazi katika nafasi mbili kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mizimu inayofanya kazi kama mizimu kwa ajili ya kulinda watu wa boma fulani, lakini kuna mizimu ambayo inafanya kazi kwa ajili ya kulipa kisasi cha kuleta uharibifu. Alafu kuna mizimu ambayo ina tawi la pili ambalo liko associated, yani lina muunganiko, linafanya kazi katika uchawi. Kwa akampandia kule juu. Huyu anaomba, yule anazidi kuangusha. Mwanzoni alikuwa anaangushaga mbuzi, akaona mbuzi haitoshi, akawa anaangusha ng'ombe, anaangusha tu kafara za ng'ombe, kafara za ng'ombe, kafara za ng'ombe. Sisi tunazidi kuomba huku, siku tunazidi kuomba tu, tunazidi kuomba. Anaenda ofisini akapata stroke, na muda wote huo mwenzake hayupo ofisini, yuko huko alikoenda kuhakikisha anamaliza huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haya maisha ni vita. Tunatokea kwenye vita, tunakulia kwenye vita, tunakaa kwenye vita, ni vita mpaka dakika ya mwisho kwenye hii dunia. Siku ukiona vita hazipo, jua kukua kwako kumefika mwisho. Ila uhakika mmoja mkubwa katika vita zote, tunaye yeye asemaye watashindana lakini hawatashinda. Simama hapo ulipo. Kiti chako cha rehema,
Ema nakitazama
magoti yangu
magoti napiga pale, samehewe, samehewe
ita Yesu.
Yesu, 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 naomba.
Acha kwanza. Wangapi wanaamini Mungu wetu ni Mungu wa vita? Wangapi wanaamini? Shusha tu mkono wako. Wangapi wanaamini hata mzunguko wako wa fedha sio ule ambao Mungu anautaka kwenye maisha yako? Nyosha mkono wako juu. Nachoamini jioni ya leo, karabasaba sandaya, Mungu anaenda kuondoa huzuni za watu.
Nime experience watu wengi wenye nguvu wakikandamizwa kwenye maisha, na wasio na nguvu wanaojua tu kuchanja chanja chale, kuchoma choma tu mavitu ya ajabu, maudi manini maofisini, wanakandamiza watu kwa nguvu za giza. Hao ndio wanasadikika kuwa watu wenye hatua. Lakini sisi Mungu tumekusudia na tumedhamiria ya kwamba mwaka huu mmoja wa mkakati wetu, Mungu wetu, ni wewe uturehemie kwenye kazi za mikono yetu. Ni wewe uturehemie kwa huruma yako. Ni wewe utukirimie kwa huruma yako, ya kwamba hata kule ambako adui amejitukuza, adui amejiinua, adui amejipa cheo, watu wametumika kupitia nguvu za giza, hata kutukandamiza, hata kutupiga, hata kutuzorotesha, hata kutushusha. Badala ya kuinuka tumeshuka, badala ya kupanda ziko haki zetu zimezuiliwa, ziko baraka zetu za kazi zimezuiliwa. Mbona imeandikwa wewe utabariki kazi ya mikono yetu? Mbona imeandikwa kwenye Zaburi 16 mstari wa 5 ya kwamba wewe ndio Bwana, wewe utupae, wewe utupigiae kula, utupae kula, wewe uliotuchagua ya kwamba kuishi kwetu ni wewe, kwenda kwetu ni wewe. Asante Mungu wetu. Nyosha mkono wako unaotumia kusaini juu, alafu mwingine weka kwenye moyo wako. Ninasoma ile andiko, Mungu wangu, acha ijulikane upo. Naposoma ile andiko, watu wengi watakuwa wanafunguliwa. Nitakapokuwa nalisoma tu, nimeisikia hii ndani ya moyo wangu, na Mungu wangu hawezi kunidanganya. Watu wanaonewa makazini, watu wanateseka makazini. Baba, katika jina la Kristo, Zaburi 16:5, hili neno ambalo Mungu litafungua wengi leo. Baba, iwe ni uchawi, iwe ni uganga, hii ni vita ya uganga makazini. Hii ni vita ya uganga, iwe walikutana nao wakati wanasoma, iwe walikutana nao wakati wanakuwa, iwe wakati wanaenda kwenye interview, iwe ni kwenye biashara wakati wazo la biashara inakuja, iwe ni mtu tu aliona huyu atapiga hatua akaamua kufanya hivyo. Ninasoma Mungu Zaburi ya 16 mstari wa 5. Bwana ndiye fungu la posho. Bwana wewe ndio fungu la posho yao. Wewe ndiye fungu la posho yao. Wewe Mungu ndiye uliye fungu la posho yao. Wewe ndiye Mungu uliye fungu la posho yao. Na la kikombe changu. Wewe Mungu ndio unashika vikombe vyao. Na wewe Mungu ndio unaishika kula yao. Ya kwamba they under influence of your choice. Ya kwamba they under your influence of your choice. Nyosha huo mkono wako juu unaotumia kufanya hivyo vitu. Ameniambia kitu hiki nami nakitamka. Asaidiwe huyo, tuna kazi. Na mimi natamka sawa sawa na alivyoniambia. Ameniambia hivi tu, yeye ni Bwana wa vita. Yeye ni Bwana wa vita. Nyosha mkono wako juu. Watu wanaonewa makazini, watu wanakandamizwa. Nguvu za Mungu zikutoe ulipokandamizwa, zikuweke mahali unapotakiwa uketi. Zikuweke mahali unapotakiwa uketi, uko ofisini au kwenye biashara. Kama ni kwenye biashara, kwenye cycle, mzunguko wa biashara ambao unatakiwa ufanyike kwako. Kama ni kwenye biashara, kwenye ule mzunguko wa biashara unaotakiwa uwe nao, ninaita wafanyabiashara waliokandamizwa, wale wafanyabiashara waliokandamizwa, wafanyabiashara waliokandamizwa, wafanyabiashara waliokandamizwa, wafanyabiashara waliokandamizwa, wafanyabiashara, wale wafanyabiashara waliokandamizwa, wafanyabiashara waliokandamizwa, wale wafanyabiashara waliokandamizwa, waliokandamizwa, wanaopaswa kuketishwa kwenye maeneo yao ya biashara, wale wafanyabiashara, wale wafanyabiashara, wale wafanyabiashara, ninaita wafanyabiashara, ninaita wafanyabiashara, ninaita wafanyabiashara, ninaita wafanyabiashara, ninaita wafanyabiashara, wale wenye nyota ya biashara, Wenye uwezo katika biashara, lakini wamekandamizwa, wamekandamizwa. Walioko tayari kwenye biashara, walioko tayari kwenye biashara, kwenye zile ofisi zao, kwenye zile ofisi, kwenye zile ofisi, kwenye zile ofisi, kwenye zile ofisi za biashara, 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 kwenye zile ofisi, kwenye zile ofisi, wanaofanya biashara za maduka, ninaita neema ya Mungu iende. Uchawi, uchawi, uchawi ulioachiliwa kwenye fremu zao, uchawi ulioachiliwa kwenye maduka, wanaofanya biashara za maduka, biashara za maduka, biashara za maduka, biashara za maduka, ninaita wanaofanya biashara za maduka, ninaita wanaofanya biashara za maduka, biashara za maduka, biashara za maduka, wale ambao kwenye maduka yao kuna vitu viliwekwa, wale ambao walienda dukani wakakuta kwenye malango ya duka kuna damu imemwagika, kuna damu imewekwa. Ninaita biashara, ninaita wafanya biashara, biashara za maduka, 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 zile bidhaa zisizotoka, bidhaa zisizotoka, bidhaa zisizotoka, zile bidhaa zisizotoka, bidhaa zisizotoka, bidhaa zisizotoka, hizo bidhaa zisizotoka, bidhaa zilizokaa, bidhaa ambazo hazitoki, bidhaa ambazo hazitoki, ule upofu uliowekwa kwa wateja, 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 na uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa. Kile kiwango cha mauzo kilichopunguzwa, kiwango cha biashara kwa wenye makampuni wanaoendesha kwa hasara, wenye makampuni wanaoendesha kwa hasara, wenye biashara ambao zinaenda kwa hasara, wafunguliwe, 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 wafunguliwe. Adui, sikiliza wewe, pona imeandikwa, watu hao wameibwa, watu hao wamefichwa, wamewekwa utumwani kwenye mashimo, wala hakuna asemaye rudisha. Na mimi narudisha mauzo ya watu hapa, narudisha biashara za watu, narudisha kampuni ambazo hela inaishia kwenye uendeshaji, hela zinaishia kwenye uendeshaji. Ninarudisha biashara ambazo hata kodi ni tabu, mishahara ni tabu. Zifunguliwe sasa, zifunguliwe sasa, zifunguliwe sasa, zifunguliwe sasa, zifunguliwe sasa, zifunguliwe sasa. Kila aliyepasa kuwa bosi kupanda ngazi kwenye ajira, ajira, ajira. Mafaili ya watu yalipozuiliwa huko, mafaili ya watu yalipozuiliwa, ninaanza na walioko kwenye ajira, waliopanda kupandishwa, waliopaswa kupandishwa, waliopaswa kupandishwa, waliopaswa kupandishwa, waliopaswa kupandishwa madaraja, waliopaswa kupandishwa madaraja katika ajira, waliopaswa kupandishwa madaraja katika ajira, lakini hawajapandishwa, lakini hawajapandishwa, lakini hawajapandishwa. Mafaili yatoke huko, mafaili yao ninaita mafaili, mafaili yao ya ajira. Waachilie hao, waachiliwe, waachiliwe wanaopaswa kupandishwa madaraja, wanaopaswa kupandishwa mishahara, walioko kwenye taasisi binafsi, walioajiriwa popote, walioajiriwa popote, popote kwenye ajira, waliopaswa kupandishwa madaraja, waliopaswa kupandishwa madaraja, ninafungua madaraja yao, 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 ninafungua hayo madaraja, hayo madaraja ya ajira, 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 waliopaswa kupandishwa vyeo, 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 vyeo viachiliwe kwa haraka, vyeo viachiliwe kwa haraka, vyeo viachiliwe kwa haraka, vyeo viachiliwe kwa haraka. Ninaita hivyo vyeo, ninaita hivyo vyeo, ninaita hivyo vyeo, Ninaita hivyo vyeo, wakurugenzi, wakurugenzi, wakuu wa idara, ma HOD, ma HOD, line managers. Ninaita line managers, ninaita line managers, ninaita line managers, ninaita ma head of department, ninaita ma head of department, ninaita ma head of department, wanaopaswa kuwa wakuu wa idara, wanaopaswa kuwa ma line manager, majina yao yatoke, majina yao yatoke, majina yao yatoke. Wewe ni Mungu, tupandishe viwango. Wewe ni Mungu, tupandishe viwango, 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 viwango. Power. Nyosha mkono wako unaotumia kusaini vizuri. Your title must change. Your title must change. Your title must change. Your salary must increase. Your salary must increase. Your title must change. Zile benefits lazima zibadilike. Ninaitwa wanaopaswa kuwa malaini manager, wanaopaswa kuwa malaini manager, wanaopaswa kuwa malaini manager, wanaopaswa kuwa malaini manager, lakini wamecheleweshwa kwa muda mrefu, wamecheleweshwa kwa muda mrefu, wamecheleweshwa kwa muda mrefu. Naita majina yao yamekaa kwenye meza kwa muda mrefu, yamekaa kwenye meza za ajira kwa muda mrefu. Malaini manager, malaini manager, malaini manager, malaini manager, malaini manager. Ninawaita wakuu wa idara, head of department, head of department, head of department. Kuna watu lazima wawe manager, wawe wakuu wa idara, watembelee magari ya huko kwenye kazi, wapewe fuel allowance, wapewe health allowance, wapewe trabashataya korabasaka. Ninaona kuna mtu uliota ya kwamba umepanda ngazi, alafu baada ya kupanda ngazi ule mlango hujafunguka, umesaulika. Uliota hiyo ndoto na umekaimu nafasi kwa muda mrefu. Listen the word of God. Ninafungua huo mlango, kakae kwenye iko kiti, kakae kwenye iko kiti. Ninamuondoa Mungu aliyewahi kuwekwa kwenye iko kiti. Ninamuondoa Mungu wa miungu na Mungu wa majeshi. Anafungua huo mlango, anafungua iko kiti. Nawaita hao wakuu wa idara, ninawaita hao ma HOD, ninawaita hao ma HOD, ninawaita hao ma HOD, ninaita hao wakuu wa idara, ninaita hao wakuu wa idara, ninaita wakurugenzi, ninaita wakurugenzi, ninaita wakurugenzi, ninaita machifu, machifu kwenye wizara, ninaita machifu kwenye maeneo ya kazi, ninaita wakuu wa idara, ninaita wakurugenzi. Nafasi ziachiliwe, nafasi ziachiliwe, nafasi ziachiliwe, nafasi ziachiliwe, nafasi ziachiliwe, nafasi ziachiliwe. Fire, fire, fire. Kuna watu kwenye familia zenu waga watu hawapatagi vyeo vya maana, watu hawapatagi vyeo vya maana, lakini Mungu amenituma Zaburi 16 mstari wa 5 ya kwamba yeye Mungu ndo ameishika kula yako, yeye ndo ameishika kula yako na kile kikombe, yeye ndio ambaye anajua posho yako. Huyu Mungu, hao wanaowazungumza sasa, miguu yao na visigino itapata shida sana, kwa sababu wanavunja kanuni na taratibu za familia, kwa sababu vita walionayo ofisini ni kwa sababu ya DNA walionayo ya kutokupanda, ya kutokuwa na vyeo. Mimi naita cheo chako popote kilipozuiliwa, ninakiita iko cheo, ninakiita iko cheo, ninakiita iko cheo, ninakiita iko cheo, kitoke, kitoke. Wale wenye vyeo vya kuwa watumishi wa Mungu, wale wenye vyeo vya kuwa wachungaji, wenye vyeo vya kuwa mitume, wenye vyeo vya kuwa wakurugenzi.
Wenye vyeo vya kuwa wakuu wa idara, wenye vyeo vya kuwa webo sataya, taito yoyote ile, taito yoyote ile ya kuridi wengine, taito yoyote ile ya kuongoza wengine, popote ilikozuiliwa, popote ilikozuiliwa, popote ilikozuiliwa, popote ilikozuiliwa, popote ilikozuiliwa, iachiliwe, iachiliwe, taito ziachiliwe, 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 taito, taito. Mnaotuangalia kwa njia laini, I'm here to unlock your potential. I'm here to unlock your finance. I'm here to unlock your career. I'm here to unlock your potential. I'm here to unlock your career. Ulioko online sasa, hizi nguvu za Mungu zilizoko hapa Reality of Christ hapa Sinza ziwe juu yako sasa. Malango yafunguke sasa, kwenye cheo upandishwe, kwenye cheo upandishwe, kwenye cheo upandishwe, kwenye cheo upandishwe. Biashara zibadilike, biashara zibadilike, biashara zibadilike, biashara zibadilike. Be open sasa, be open sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa. Devil, your time has expired. Adui, muda wako umeisha. Adui, muda wako umeisha, muda wako umeisha, muda wako umeisha. Achia vidole vya mikono, achia vidole vya mikono, achia vidole vya mikono yao, achia vidole vya miguu yao, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, funguka, funguka. Popote CV yako ilipowahi kufika, alafu CV ikawekwa pembeni. This is very prophetic. Maana naona utambulisho wa mtu umewekwa pembeni. Mandaraba korobosata shandaraba saba rikamando koroko basata. Na hapa naona roho ya joka, ninaona roho ya nyoka, ninaona roho ya nyoka, ninaona roho ya nyoka hapa, ninaona roho ya nyoka, ninaona roho ya nyoka, alafu namuona bibi, namuona roho ya nyoka, naona bibi, ninaona roho ya nyoka. Nyoka namtambua kuwa ndio mlinzi wa hiyo madhabahu, lakini namuona bibi, ninamuona bibi, ninamuona bibi. My God, my Jesus. Huyo ndo anazuia CV yako isiwekwe mahali husika. Huyo ndo anazuia wasitamke jina lako. Huyo ndo wako tayari kukukabidhi. Ndio maana baada ya maombi ya leo watakupigia simu. Ndio maana baada ya maombi ya leo watakuandikia email. Popote CV yako ilipo stuck, popote CV yako ilipo stuck, popote CV yako ilipo stuck, popote barua yako ilipo stuck, popote CV ilipo stuck, barua ilipo stuck, email yako ilipokwama, email ilipokwama, email ilipokwama, email ilipokwama, popote ilipokwama, popote ilipokwama, popote ilipokwama, popote ilipokwama, popote ilipokwama, popote. If it is your CV, if it is the email iliyobeba taarifa njema, kama ni email yako imebeba taarifa njema alafu imekwama, alafu imekwama, wameihold hiyo email, wameizuia hiyo email, na wao wamekusahau. Aliyepewa maelekezo akutafute na yeye amesahau. Roho ya kusahaulika kwenye kazi, roho ya kusahaulika kwenye biashara, roho ya kuwasahaulika, kusahaulika, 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 toka, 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 toka. Iwe ni taasisi ya kimataifa wanakuhitaji, iwe ni taasisi yoyote, lakini umekuwa unaishia kwenye L plan, umekuwa unaishia kwenye mipango ya mwanzoni, hausogei kwenda popote, hausogei kuvuka, hausogei kwenda popote. Mimi I have to command them, I have to tell them to let you go. I have to tell them to let you go. I have to tell them to let you go. I have to tell them. I have to command them. I have to command them. Come out. I have to tell them, come out, come out, come out. In the mighty name of Jesus, I uplift your name. I uplift your name.
In the mighty name of Jesus, I uplift your name. In the mighty name of Jesus, ninaliinua jina lako, ninaliinua jina lako, liitwe, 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 liitwe huko, litoke. Nalifuta kwenye vitabu vyao. Nawaambia walirudishe jina lako sasa. Ninawaambia walirudishe jina lako, walirudishe jina lako, walirudishe jina lako. Jina lako lirudishwe, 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 lirudishwe hilo jina, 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 lirudishwe hilo jina. Sema katika jina la Yesu. Sema an international door. Sema mlango wangu wowote wa kimataifa uliozuiliwa, leo sitaki kupita kwenye mlango. Ikiwa Kristo alifufuka na katika amani ile ile, haionyeshi alipita kwenye mlango, ile njia ambayo Mungu umetaka nipite nayo baada ya mateso ya muda mrefu, leo nipite katika hiyo njia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema imeandikwa, na miguu yangu itaongoza katika njia ya amani. Sema imeandikwa, miguu yangu itaongoza katika njia ya amani, katika hiyo njia ya amani, na hatua zangu zipigwe katika hiyo njia ya amani, na hatua zangu zipigwe. Sema katika njia ya amani, na miguu yangu ikanyage. Hebu kanyaga, kanyaga kama umekaa simama. Sema katika njia hiyo ya amani, na miguu yangu ikanyage, na miguu yangu ikanyage, na miguu yangu ikanyage. Sema katika njia ya amani, na miguu yangu ikanyage, nyayo zangu zikanyage, nyayo zangu zikanyage, nyayo zangu zikanyage, nyayo zangu zikanyage. 2023 katika njia ya amani, na miguu yangu ikanyage, na miguu yangu ikanyage kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana, popote walipokimbilia wao wakafanya mambo meusi kwa hila, kwa chuki, kwa uovu, panapo na uhalali wao wa kufanya hivyo, damu ya mwana kondoo inirehemie katika hizo njia. Damu ya mwana kondoo, ile kucheleweshwa, kukawizwa kwangu juu ya chochote ambacho Mungu alikitengeneza kifanyike kuwa sababu yangu ya kubarikiwa, sababu ya ongezeko katika amani yake ambayo ninaitafuta, ili mema yanijilie, ili mema yahesabike kwangu. Nimeyaona yakihesabika nje ya mimi, nimeona yakihesabika kwa jirani, nimeona yakihesabika kule na kule, nimeona yakihesabika kushoto na kaskazini na kulia na mashariki na magharibi. Lakini mimi leo mbele ya huyu Mungu, yeye asiyelala, yeye asiyesinzia, yeye ambaye kwake siku moja ni sawa na siku 1000, ile njia yangu walioiwahi wakapanda uovu, wakapanda hila, wakapanda hila, hila itoke, hila itoke, hila itoke, hila itoke. Maana imeandikwa, hizi nyayo zangu zitakanyaga, hii miguu yangu itaenda katika njia ya amani, katika njia ya amani, katika njia ya amani, kwa sababu katika njia ya amani ndipo kuna ongezeko, ndipo kuna chimbuko, ndipo jina langu litabadilika, ndipo Cheo kipo, ndipo baraka zipo, ndipo kuna kumiliki, ndipo kuna heshima, ndipo kuna kupandishwa. Ile heshima yangu iliyoko kwenye hiyo njia ambayo wao wanaizuia, iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe kwa damu ya Yesu. Sema yale maisha ya kujiona naweza, alafu hakuna kinachozaliwa, hakuna kinachotokea. Leo naweka nukta kwa jina la Bwana. Leo naweka nukta kwa jina la Bwana. Leo naweka nukta kwa jina la Bwana. Leo ninaweka nukta. Ninaweka nukta. Ninaweka nukta. Ninaweka nukta. Nyosha mkono wako na utumia kuweka signature. Alafu tulia kimya tu mbele za huyu Mungu. Baba, ni rahisi mwanadamu akaona umaana wa mtu mwingine, lakini bado akamkandamiza. Ni rahisi mwanadamu akaona jasho la mtu mwingine, lakini bado akamshusha. Lakini wewe uonapo juhudi na stamina za mtoto wako uliyemuumba kwa mikono yako, wewe Mungu unajua ulitumia madini gani. Wewe Mungu unajua ulitumia madini gani. Mungu unajua ulitumia sababu gani kumfanya huyo mfupi. Unajua Mungu ulitumia sababu gani ukamfanya mwingine kuwa mrefu, ukamfanya mwingine kuwa mweupe, ukamfanya mwingine kila mweusi. Lakini Mungu, angalia ilivyo ya ajabu, ajabu kabisa. Bado pamoja umetuumba tofauti, mikono yetu tofauti, hata kama tunatoka kwenye tumbo moja, lakini bado tutakuwa tofauti, lakini bado uliweka kazi tofauti, sawa sawa na ile nadhiri ulioweka kwenye familia zetu. Mungu uliye hai, ninaita waliobeba nadhiri za kuwa baraka na kielelezo. Ninawaita waliobeba nadhiri za kuwa baraka na kielelezo katika familia, katika maeneo ya kazi. Mungu, kama ni kwenye biashara, kuna biashara fulani, yamkini ni biashara ya keki, yamkini ni biashara ya vitafunio, yamkini ni biashara ya nafaka, yamkini ni biashara ya kutoa service, yamkini ni biashara ya goods, yamkini ni kazi, watu kuwa na vyeo, lakini wako walioweka kuwa vielelezo, wako walioweka kuwa vielelezo, wako walioweka kuwa vielelezo. Nao Mungu, ni kwa sababu liko neno linaloitwa neno la nadhiri, na Mungu hawezi wakawa na amani mpaka hilo neno limekuwa halisi kwenye maisha yao. Lakini liko giza linalozuia hizo hatua, liko giza linalozuia wao kukanyaga, liko giza linalozuia wao kukanyaga. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila aliyezuiliwa kukanyaga, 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 hiyo miguu yake ikakanyaga sasa, hiyo miguu ikakanyaga sasa, ikakanyaga sasa, ikakanyaga sasa, kwenye viwango vya mshahara, kwenye viwango vya mishahara mikubwa, kwenye viwango vya mishahara iliyokusudiwa, kwenye viwango vya biashara, viwango vya mishahara, viwango vya biashara, viwango vya biashara, viwango vya mishahara, viwango vya biashara, wakakanyage, wakakanyage, wakakanyage. Sema wewe ni Bwana wa vita, hujawahi kushindwa na lolote. Tulia tu kimya, na mimi naondoa misiba iliyoko kwenye nyumba zetu, misiba ya watu kutokuwa na ajira zenye address, misiba ya kufanya biashara ambazo hazina address, maisha ya kubangaiza, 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 maisha ya kupata kukosa. Kesho hujui ikoje, baadaye hujui ikoje. Na kutoa kwenye hiyo cycle, na kutoa kwenye hiyo cycle, na kutoa kwenye hiyo cycle, na kutoa kwenye hiyo cycle kwa jina la Yesu. My Jesus, bring to me that beautiful daughter. Adui ana adabu. Hata huyu mdogo anamchezea namna hii. Pelekeni mbele, mbebe, si mdogo huyo, ana miaka 4 au 5. Adui anachezea mtoto sa mtoto namna hii.
Kila anayekandamizwa kwenye ufahamu, ninafungua ufahamu wake sasa. Wale ambao baraka zao za fedha zimeunganishwa na viwango vya elimu, alafu wamezuiliwa wasijiendeleze kielimu. Wengine wako makazini, wengine wako shuleni, wana struggle kupata hizo diploma, wana struggle kupata hizo degree, wana struggle kupata CPA, wana struggle kupata CPA, wana struggle kupata masters, wana struggle kupata PhD, wana struggle kwenye lango la elimu, wanaotakiwa wawe na PhD hapa, wanaotakiwa kuwa na madaktari, madaktari wa kitabu, madaktari wa kitabu, madaktari wa kitabu, wanaotakiwa kuwa na madaktari wa kitabu, wao ambao baraka zao za elimu zimebeba uchumi. Elimu imebeba uchumi kwao, elimu imebeba uchumi kwao, elimu imebeba uchumi kwao, elimu imebeba uchumi kwao, elimu imebeba uchumi kwao. Wanaotakiwa kuwa na masters, wanaotakiwa kuwa na CPA, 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 masters, hizo PhD, hizo PhD, hizo PhD. Wanaokandamizwa kwenye ufahamu, wanaokandamizwa kwenye shule, wanaokandamizwa kwenye ufahamu, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, na waachiliwe sasa, waachiliwe sasa kwa jina la Yesu. Ndipo hayo mema yata.
Yatakapo nijia mimi, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi, ndipo
Ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi,
Bwana nataka.
nataka nikujue sana, ili niwe nayo amani. Ndipo hayo mema yatakapo nijia.
Wewe ukifunguliwa wewe sasa hivi na huyu tayari, mshike mtoto chandili na mama. Shika. Na mama alikuwa mbele. Na mtoto wako naye ametolewa mbele. Ana miaka mingapi? Okay, shika tumbo lako. Huyu ndiwe Mungu wetu. Uhimidiwe Mungu wetu. Uhimidiwe Mungu wetu. Mwacheni yeye na mtoto wake. Sijakwambia umpeleke huko eh? Abaki hapa eh? Kuna connection kati ya mama na mtoto. Napomwombea huyu, yoyote ambaye yeye amefungwa alafu na mtoto wake amefungwa, atakuwa anafunguliwa huko kwenye viti. Adui anajua huyu mtoto ana neema kubwa, atafuta machozi ya huyu mama, kwa anafunga wote. Anafunga uchumi wa huyu mama ili asimpe shule nzuri. Anafunga hivi hivi hivi, lakini leo ana kufungua. Haya, kwa mara ya kwanza acheni. Achia! Kwa jina la Yesu. Kila tumbo la mwanamke aliyekuwa hapa lililofungwa na mtoto wake anafungwa kwenye masomo, anafungwa kwenye uchumi, popote ninafungua, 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 ninafungua. Fire, fire. Kwa mara ya pili nafungua the fresh brain ya mtoto. Nafungua mwenendo wa tabia za mtoto. Nafungua tabia za mtoto.
Nafungua tabia za mtoto. Nafungua tabia za mtoto. Nafungua tabia za mtoto. Nafungua tabia za mtoto. Nafungua tabia, tabia, tabia. Mwenyewe tena mara ya mwisho. Ya tatu na ya mwisho. Haya. Check out. Sign out. Off you go. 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 Haya, mpaka tatu. Kwa mara ya tatu. Mnaondoka. Mnaondoka. Eh? Mnaondoka. Mnaondoka. Come out. In Jesus' name. Come out. In Jesus' name. Come out. In Jesus' name. Come out. Come out. Sema nasamehe kuanzia leo.
Nasamehe kuanzia leo.
Amani ya Mungu ingie ndani yangu.
Amani ya Mungu ingie ndani yangu.
Leta mtoto. Anasoma wapi mtoto?
Mazoldi, Mazoldi, Mazoldi.
Eh? Eh? Oh. I disconnect it right now. In Jesus' name. I set her free. Come out. Come out. Jesus. Mara ya kwanza ondoka. Ya pili. Ya pili. Ya tatu. Come out. In Jesus' name. Unaitwa nani binti? Unaitwa nani? Beatrice. Sema kwa jina la Yesu Beatrice. Biblia iko very open. Inasema mpinge shetani na yeye atakimbia. Na siku hizi adui amejua njia nyingine ya kutuondolea amani ni kupiga watoto wetu. Iko very very open. Yaani adui ana mbinu hizi. Nisikilize alafu nikusomee neno tumalize ibada hii, tubaki nalopata shida. Adui akijua mtoto wako amebeba neema kubwa, na si kila mtu kwenye familia amepewa neema ya kuwa na haki ya kubeba au kupaisha jina la ukoo au la familia. Biblia inasema fulani alikufa, lakini vya kwake havikuandikwa kwenye kitabu cha ukumbusho. Sawa? Lakini kuna ambao walikufa vya kwao vikaandikwa kwenye kitabu cha ukumbusho. Watoto wa namna hii ni adui anawawinda kupita kawaida. Kuna vitu hela yako haiwezi kuprovide. I'm telling you, I'm the witness of that. Kuna vitu fedha cannot do anything. I'm telling you. Na adui anajua akimpiga mtoto amani yako haipo. Kama maisha angekuwa ni ya kwetu tu sisi peke yako, maana yake si kuna mtu unajibana hapa usomeshe mtoto wako naye aongee, sio? Unasema no, mimi niliishia hapa, sikupata katika standard hii, lakini mtoto wangu apate kwenye standard hii. Unapigana, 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 unapigana. Ingekuwa unaishi kwa sababu yako tu, si kwa sababu ya kupambana na school fees, mbona vurugu nyingi zisingekuwepo kwenye kutafuta. Ila unasema kuna grade I want for my son, there's a grade I want for my kids, for my daughters. Adui anasema ili nimkwamishe mtoto, ngoja nimuue mzazi afe mapema. Kuna kuta wazazi wanakufa kabla ya wakati, sisi tunaona ni mauti, lakini kumbe kinachowindwa ni cha yule mtoto akose malezi ya wazazi katika kiwango kile cha ahadi ambacho Mungu amekiweka. Kwa hiyo mnaoitwa wazazi au mlio walezi, ambao wewe ni sababu ya mtoto kwenda shule, wewe ni sababu ya mtoto kufikia kwenye hatima yake, hakikisha mwambie Mungu, nipe kuishi ili nitunze agano lako hili. Hiyo inatosha. Unamwambiaje Mungu? Lakini kingine adui anajua, wakitupigia watoto tutakosa utulivu. Mimi nimeshuhudia kwenye maisha haya ya kumtumikia Mungu, vita nyingine kwangu haziwezi kuja, ila zinakimbilia kwa watoto wangu. Kwa nini zinakimbilia kwa watoto wangu? Wanajua kabisa na attachment na watoto. Kwa hiyo kama nina attachment na watoto, ili nipoteze mwelekeo, ni lazima wafanyaje? Wapige watoto. School fees peke yake haitoshi. Kumnunulia kuku za wapi unaitwa Mary Brown peke yake hazitoshi. Na wengine mnafanyaga tuone kama yani mtoto hivi tayari kwenye status. You want to show what in the society? Wewe unaposti kwenye status, mwingine anasema acha nimkomeshe huyu. Ana screenshot, anafanya anachokitaka. Lakini sisi tunakuwa hatujui. Sikiliza, siku zote hila ikiwepo kwa ajili ya kutengeneza msiba kwenye maisha yako kupitia uzao, hii hila inaweza hata ikakuelekeza kwenye kufanya vitu ambavyo wengine wanafanya kikawaida, hakuna madhara, lakini wewe ukifanya, nini inatokea? Nini inatokea? Jamani, mbona sisi tumekula michanga wakati tunakuwa? Tumekula nini? Na hatujaumwa mweba. Lakini leo mtoto atalamba mchanga, utaenda hospitali, utaambiwa huyu ana serious case namna hii. Mimi nimeombea watoto wengi wana miaka 3, 2 wana visukari. Juzi nikiwa Dodoma nimetoa mtoto ameshachana tayari hapa nyama. Waenda kufanya sampling ya 3. Wajiridhishe kansa ipo kweli. Ya kwanza kansa ipo, ya pili kansa ipo. Nimeona mtoto ni mdogo, machozi tu yakawa yanatoka. Nikamwambia Mungu naikataa hii kansa. Jumapili nikaambiwa wamejiridhisha tena ile kansa walioiona haipo. Amani zetu zinawindwa katika vingi. Amani. Mimi nakwambia tuko hapa. Kuna watu walipofiwa tu na baba zao kwenye maisha yao, hawajawahi kuwa na utulivu kabisa. Kuna watu walipofiwa tu na mama zao hawajawahi kuwa na utulivu kabisa.
Na adui anajua hii nguzo ikipigwa amani itaondoka. Kwa adui anatengeneza mazingira, kifo kinaonekana kabisa ni kifo cha kawaida. Yaani ni kifo cha nini? Alafu na mchungaji anasema Bwana ametoa, Bwana ame, jina la Bwana libarikiwe. Hapana. Biblia inasema tukimaliza kazi tutavikwa taji. Si kwamba tufe kwa ratiba za giza. Unajua, afae katika Bwana huacha familia katika amani. Afae katika Bwana anaiacha familia ikiwa na tumaini. Lakini ukiona mtu amekufa, familia haina amani, vitu vinaenda vurugu vurugu vurugu. Jua huyu si swala la Bwana ametoa, Bwana ametoa, hapana. Ni swala kuna kilichofanyika cha kiroho ili kuondoa amani. Ombi letu la mwisho ni lipi sasa? Tunaenda kuondoa kila kamba za kuzimu na mauti ambazo zimelenga kuondoa amani katika familia zetu, zimelenga kuangusha watu wafe ili amani iondoke. Kuna kitu kimoja tulichowahi kufanyaga hapa kinaitwa Arena of Liberty. Kwa nilikuwa naanza mimi alafu anafuata kwa sasa ni Bella. Tuko kwenye Arena of Liberty. Kaja binti mmoja akaniambia, mimi nikaribia tu kuolewa mama alifariki. Toka hapo nikaanza kumchukia kabisa boyfriend wangu. Na huyo boyfriend wangu ndo ameniinsist, amenilipia nije kwenye ile hii Arena of Liberty. Mimi sasa natafuta connection ya kifo cha mama na huyu tena kukataa kuolewa. Nikamwambia wiki ijayo nitakuwepo ofisini, njoo na boyfriend wako. Basi walipokuja nilikuwa na foleni ndefu sana, kwa hiyo tukashindwa kuonana. Wakapata nafasi siku nyingine ya kuniona. Yule kijana akaniambia mimi nampenda sana, lakini hataki nimuoe, na mimi michango yote sasa hivi nishaitumia. Nikamwambia tuchukue kalenda, nikachukua kalenda, nikamwambia okay, hatuhitaji miezi 6 kutengeneza harusi. Tumwamini Mungu kwa miezi hii michache. Sikumbuki si ilikuwa 1.5 au miwili. Nikamwambia huyu tayari ashafunguliwa, mkafunge hiyo ndoa. Na kuongea na wewe, hiyo ndoa ishafungwa tayari sasa hivi. Lakini ni kifo cha mama kiliharibu mipango yote. Hakuna watu ambao they are very smart kama watu wanaojua kuchezesha giza kuliko sisi wa kiroho. Sisi wa kiroho tuna ule moto kama wakifu nini? Wakifuta nini? Wakikukoroga ndio unakuwa na moto. Alafu wakiachia hivi kidogo na unafanyaje? Una relax. Wao hawaachii mtu mguu kwa mguu, mguu kwa mguu. Na sisi mwaka huu ni wao mguu kwa mguu paka wakabisi vya kwetu. Ingekuwa ni hali yangu tungekuwa tunalala kanisani, lakini unatakiwa uondoke. Ngoja nisome huu mstari, nitaufafanua wiki ijayo kwa undani zaidi. Ezekiel ngapi? Isaya 54:10. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Maana milima itaondoka. Simama hapo kwa ulipo. Sema asante Yesu kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya uzuri wako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Unaishi Yesu. Roho ya mauti inayomuhusu yoyote aliyebeba baraka yangu, iwe ni mimi mwenyewe, mauti inanitafuta ili kukausha furaha, ili kukausha amani, iwe ni katika familia yangu, mauti inatafutwa ili amani isiwepo. Ewe mauti, kuwapi kuharibu kwako? Ewe mauti, kuwapi kuharibu kwako?
Ewe mauti, kwapi kuteketeza kwako? Ninakataa mauti. Kila mlima wa mauti, kila mlima wa mauti, kila mlima wa mauti, kila mlima wa mauti. Sema kila mlima wa mauti, kila mlima wa mauti, kila mlima wa mauti. Nakupa dakika 3. Hebu tamka maeneo ambayo adui anapenda kurusha mauti ili kuondoa amani yako. Wengine ni mawazo ya mauti yanajaa kwenye akili, kwenye ufahamu. Open your mouth and pray. Fungua kinywa chako na uombe. Mention the spirit of death. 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 Hatutapokea taarifa za mauti juu ya wazazi wetu. Hatutapokea taarifa za mauti juu ya wazazi wetu. Hatutapokea taarifa za mauti juu ya watoto wetu, juu ya wazazi wetu, juu ya watoto wetu, juu ya wazazi wetu. Wala watoto wetu hawatapokea taarifa za mauti juu yetu. Wala watoto wetu hatutawaacha yatima. Wala wake hawatabaki wajane, wanaume hawatabaki wagani. Taarifa ya mauti, taarifa ya mauti ambayo imeunganika na furaha, taarifa ya mauti, furaha kwa watesi, huzuni kwako. Hiyo taarifa ya mauti, taarifa ya mauti, taarifa ya mauti, na iondolewe, na iondolewe taarifa ya mauti, na iondolewe taarifa ya mauti, na iondolewe taarifa ya mauti, na iondolewe, na iondolewe, na iondolewe, na iondolewe, na iondolewe taarifa ya mauti, taarifa ya mauti, taarifa ya mauti, taarifa ya mauti. Ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, tawarabataya. Ondoa taarifa ya mauti nyumbani, ondoa taarifa ya mauti kazini, ondoa taarifa ya mauti kwenye eneo la biashara, ondoa hiyo taarifa ya mauti, safisha hiyo taarifa, iondoe hiyo taarifa ya mauti. Yoyote anayeshughulikia jambo lako, tunaiondoa mauti juu yake. Yoyote anayeshughulikia jambo lako ambaye akiguswa moyo utapata huzuni, moyo utakosa amani. Oh, mlima uondolewe, mlima huo uondolewe, mlima huo uondolewe, mlima huo uondolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo mlima uondolewe sasa, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ondoa huo mlima, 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 ondoa mlima wa taarifa ya mauti, taarifa ya mauti juu ya vyombo vyako vya moto, taarifa ya mauti juu ya vyombo vya moto, juu ya ofisi yako, juu ya watoto wako, juu ya chochote kile. Rebuke, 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 rebuke the spirit of death, the spirit of death, the spirit of death, the spirit of death, the spirit of death. Vifo vya kuanguka ghafla na kufa, kuanguka ghafla na kufa, kuanguka ghafla na kufa, kuumwa ghafla na kufa, watoto kuzidiwa mashuleni, watoto kuumwa mashuleni, watoto kuzidiwa mashuleni, watoto kuumwa mashuleni. We change the situation. Tunaondoa hiyo mipango, tunaondoa hiyo mipango, hayo magonjwa, taarifa za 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 magonjwa, magonjwa ya migongo, magonjwa ya matumbo, magonjwa ya kisukari, kansa, kansa, kuparalaizi, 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 kuanguka ghafla na kupata shida upande wa kushoto, stroke ya upande wa kushoto, stroke ya upande wa kulia, magonjwa ya miguu, magonjwa ya migongo, magonjwa yaondoke, magonjwa yaondoke, magonjwa yaondoke, mauti yaletayo tabu, mauti iletayo tabu, mauti yoyote, magonjwa yanayokuja ili kuondoa amani, Ili kuondoa matumizi ya fedha. I set you free from the sickness. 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 Nyosha mkono wako wa kushoto. Ninatamka leo hii, ajali za moto hazitaondoa siku zetu za kuishi, sisi na watu wa nyumba zetu. Ajali za gesi majumbani hazitakuwepo. Ajali kwa watoto wetu hazitakuwepo. Ajali za barabarani hazitakuwepo. Kwa sababu yetu mimi na wewe kuwepo hapa leo, misiba haitakuwepo kwenye nyumba zetu. Hatutazika yoyote anayetuhusu kabla ya siku zake kufika. Daudi akasema, amenisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Mauti yoyote inaosukuma watu wa nyumba yenu ili muanguke, huyu Mungu tulimuita kwa machozi, huyu Mungu tulimuita kwa jasho, ameitupilia mbali shauri la mauti. Ikiwa kesi hakimu jaji huamua kwa kusema tumeona hana cha kujibu, na mimi nimeona hawana cha kujibu. Kwa sababu gani? Wao wametumwa kuweka mauti, ila Mungu ana haja na wewe. Ile haja ya Mungu ikupe kuishi. Ile haja ya Mungu ikupe kuishi. Miguu yako haitashindwa kukanyaga brake ili kupata ajali. Magari yetu hayatatua. Majali yetu hayatatua. Majali yetu hayatatua. Ajali hazitatua. Ajali hazitatua. Ajali hazitatua. Moto hautatua. Wewe utaishi kwa kusudi la Bwana. You are free from the name of Jesus. You are free in the name of Jesus. You are free from the sickness. You are free, you are free, you are free. You are free. Weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako. Sema, na amani ya Mungu ikae kwa wingi ndani yangu. Amani ya Mungu ikae kwa wingi ndani yangu. Amani ya Kristo ishamili ndani yangu. Huzuni haitanifuata baada ya hapa. Na mimi natangaza yale mapepo, sijui chawi, sijui mizimu inayotufuataga tukitoka kwenye geti la kanisa, leo hawatakufuata. Nabariki lango lako la ndoto. Mapambazuko utapewa maelekezo na Bwana, wala sio wao kupanda vya kwao. Huyu Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Maandiko anasema tukimtumikia na yeye atatuheshimisha. Mungu aliyemfuata jioni ya leo akakuheshimisha. I'm repeating again. Imeandikwa tukimtumikia atatuheshimisha. Na sisi tu watumwa wa Kristo. Mungu akakuheshimishe katika familia. Mungu akakuheshimishe katika eneo lako la kazi. Mungu akakuheshimishe kwenye eneo lolote lile. Popote waliko kupuuza, wakaona haustahili, haufai, Mungu akaweke wao, sio wewe, wao kuona umaana wako. Wao wakaone umaana wako. I bless your name in the name of Jesus. Nabariki jina lako katika jina la Yesu. Akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Mwangaza wa Kristo. Ikiwa saa 9 mchana kuelekea mwisho wa safari ya Yesu ulipofika, giza lilitanda nchi nzima. Na mimi nasema liko giza ambalo limetanda kwako kwa muda mrefu, lakini kwa sauti hii ya Mungu aliye hai kupitia mimi mtumishi wake, Giza lilitanda kwa sababu nuru yake na fadhili zake ziko tayari kwa ajili yako. Popote giza lilipotanda, nuru yake iko tayari kwa ajili yako. Akuinulie uso wake uende pamoja naye. Uso wa Mungu uende na wewe. Yoyote atakayekugusa baada ya leo atakuwa anagusa uso wa Mungu. Na hakuna aliyewahi kugusa uso wa Mungu akaishi. Hawatakuondoa tena. Hawatakugusa tena. Hawatakukandamiza tena. Uso wa Mungu uende na wewe. Uso wa Mungu uende na wewe. Na Mungu akupe amani. Mungu wa amani akupe amani. Mungu wa amani akupe amani. Mungu wa utoshelevu akupe utoshelevu. Akupe utoshelevu. Hautalia kilio cha huzuni tena. Kilio cha mwenye haki ni usiku, furaha yake huja asubuhi. Amani ni ishara ya furaha. Ondoka na hii furaha. Ondoka na hii furaha. Ondoka na hii furaha. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana katika furaha nyingi humshindania katika vyote. Ondoka na hii furaha. Be protected. Be protected. Mungu akupe neema ya kukusafirisha kwenye kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ndani ya wiki hii, kikupe kicheko. Ikiwa Mungu alisafirisha shilingi kupitia samaki, walipovua wakatoa fedha kwenye samaki, na Mungu asafirishe iko ambacho unakitaka kupitia kitu chochote kile kikufikie. I'm repeating again. Mungu asafirishe cha kwako kupitia kitu chochote kile kikufikie. Na the moment utakapopokea, amani ya Kristo itakuwa ni kubwa sana. Itakuwa ni kubwa sana. Itakuwa ni kubwa sana. Itakuwa ni kubwa sana. I know kuna watu mmefanya kazi sana, usiku kucha mjapata chochote, lakini Yesu yuko chomboni na wewe. Yesu yuko chomboni na wewe. Na mimi nasema hiyo nyavu iko kwenye eneo husika. Nyavu iko kwenye eneo husika. Hawa samaki ni wengi sana. Hawa samaki ni wengi sana. Katika amani ya Kristo utawavua. Katika amani ya Kristo utawavua. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the grace of transportation. Neema ya kusafirishwa kwenye eneo sahihi. Neema ya vitu vyako kusafirishwa kuleta ulipo. Kuletwa ulipo. Ikiwa kuna watu wanasafirisha parcel, na mimi nasema parcel yako ikufikie. Parcel yako ikufikie. Parcel yako ikufikie. Kuna watu wanaenda kupata phone call ya kwamba are you so and so and so, we have your parcel. Are you so and so and so, we have your contract. Tuna mkataba wako, tuna mkataba wako, njoo usaini. Utajiuliza imekuwaje, imetendekaje? Utakumbuka there is a grace of transportation. There is a grace of transportation. Kuna neema ya kusafirishiwa. Kuna neema ya kusafirishwa. Kuna neema ya kusafirishiwa. In the mighty name of Jesus. Mpe Yesu makofi.